Wanafunzi hawa wameingia matatani wakati wakifanya mtihani wa somo la Applied Statistics 2, ambapo uchunguzi wa TAKUKURU unaonyesha walifanya nje ya chumba cha mitihani kama anavyoeleza Sostenes Kibwengo.
Yaani walikaa darasani wakafanya mtihani. Baada ya hapo, labda kwa kufikiria au kwa kuamini kwamba hawakufanya vizuri, kwa njia za rushwa wakapatiwa mtihani nje na wakapewa hizo booklet nyingine nje sehemu karibu na chuo, wakafanya mtihani upya. Sasa baadaye wakati wanajaribu sasa kurudisha ili ingie katika mfumo, ichomolewe zile nyingine ili wazingize hizi ambazo wamefanya nje, ndio chuo kikawa kimefahamu na kikatupa taarifa na tunaendelea na uchunguzi huo. Sasa hawa wanafunzi wamepataje mitihani hiyo? Kwa hiyo uchunguzi wetu unaenda mpaka tubaini pale chuoni ni nani ambaye anatoa mitihani hiyo. Hivyo katika uchunguzi wetu wa awali tumegundua kwamba kuna watu ambao tunawatafuta wamekimbia, lakini ni watu muhimu na tunawataka Everest Anthony Nyaki na Lamek Kawinga kuripoti katika ofisi zetu mara moja. Mkono wa serikali ni mrefu, ni afadhali waje ili tumalizane nao. Sababu mwisho wa siku tunataka kujua kama hii mitihani inatoka sehemu gani pale chuoni.
Kando na suala la wanafunzi hao, mkuu wa TAKUKURU ameeleza wanamshikilia raia wa Kenya kwa kosa la kutoa rushwa ili apate cheti cha kuonesha hana ugonjwa wa COVID-19.
Bwana Alexander Kiema Mwikali, huyu ana miaka 42, ambaye anaishi hapa Nkuhungu jijini Dodoma na ni mtaalamu wa nyama wa kampuni ya Alkafil, kwa kosa la kutoa rushwa shilingi 200,000 kwa mganga mkuu wa serikali Profesa Abeli Mkono Makubi kama kishawishi ili ampatie cheti cha uthibitisho wa kutokuwa na ugonjwa wa corona COVID-19. Huyu bwana alikuwa anataka cheti hicho ili kuweze kumwezesha kusafiri. Sasa baada ya kupata taarifa hizo kutoka kwa mtumishi huyu wa serikali, tukaandaa mtego ofisini kwake na tukamkamata raia wa Kenya ambaye baada ya kumfikisha mahakamani hapo alikiri na kutoza faini ya shilingi 500,000 na pamoja na mahakama ikaamua kwamba ile hela aliyotaka kuitoa itaifishwe. Wito wangu ni kwa watumishi wa umma kwamba mara nyingi tunakuwa tunawakamata wao kwa kushawishi na kupokea, lakini hata watu wengine wanapotoa ni kosa. Hivyo ni vyema nao wanaposhawishiwa watoe taarifa ili hatua stahiki zichukuliwe kwa hao ambao wanahusika.
Pamoja na yote yaliyozungumzwa, lakini taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Dodoma katika kukabiliana na vitendo vya rushwa imeanzisha utaratibu wa kukutana na wananchi kila Jumanne ya kwanza ya mwezi na kusikiliza kero zinazohusiana na rushwa na kuona ni kwa namna gani wanaweza wakabiliana nazo. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.